Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, ugomvi wa Zuchu pamoja na mtangazaji Juma Lokole ni kama vile umeanza upya hivi baada ya siku ya jana Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham kumuuliza kaka wa Diamond Ricardo Momo kuhusiana na ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Juma Lokole aliuliza swali lililokuwa linasema, Ricardo Momo, wewe ni kaka mkubwa wa familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kumekuwa na mambo mengi sana yanayomhusisha msanii Diamond na mahusiano yake ya kimapenzi na Zuchu. Na Zuchu amekuwa akilia sana na kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa kwa msanii Diamond Platnumz. Hivi ulishawahi kumshauri Diamond kama kaka mkubwa kuhusu kumuoa Zuchu? Kwani ni dada ambaye amekuwa akililia ndoa kwa kipindi kirefu sana, lakini Diamond amekaa kimya na wala hajibu kitu chochote. Sasa Ricardo Momo, kaka wa Diamond, aliamua kujibu swali hilo ambalo Juma Lokole aliliuliza na kusema kuwa ndoa ni ibada, lakini pia ukiona mtu hataki kuwa ujue bado hayupo tayari kuifanya hiyo ibada. Lakini Ricardo Momo kitu ambacho cha pekee ambacho amedai aliwahi kuongea na mdogo wake msanii Diamond, aliwahi kumuuliza kuwa upo tayari kuoa kwa sababu mwenzako Zuchu yeye yupo tayari kuoa, lakini msanii Diamond alimjibu kaka yake Ricardo Momo kuwa hayupo tayari kwa sasa hivi, kuna mambo anatakiwa kuyaweka sawa. Na Ricardo Momo alieleza maana halisi ya ndoa na sababu ipi ambayo imempelekea msanii Diamond bado hajamuoa Zuchu, lakini pia hataki kuoa kwa kipindi hiki. Ricardo Momo amedai kuwa unapoingia kwenye ndoa basi mambo yote ambayo ulikuwa unayafanya ni kama vile unatakiwa kuyaacha, kwa sababu amedai ndoa katika dini yao ya Kiislamu ni ibada kwa ujumla. Yani unatakiwa kama ni mwanamke au ni mwanaume uachane na yale mambo yote ambayo ulikuwa ukiyafanya, uamue kumrudia muumba wako na kufanya ibada kwa sana, kwa sababu ndoa ni swala zima la ibada. Baada ya Ricardo Momo kuongelea swala hilo, Juma Lokole aliuliza swali lingine kuwa ulishawahi kuongea na kumshauri Zuchu kuhusu hiyo ndoa anayoililia kwa msanii Diamond Platnumz? Na Ricardo Momo alijibu hili swali kwa kutumia hekima kweli kweli. Alidai kuwa niliwahi kumshauri na kumwambia ampende Diamond Platnumz lakini asililie ndoa, kwa sababu ndoa ni maamuzi ya mtu, na endapo msanii Diamond Platnumz atamuoa kwa lazima ambayo yeye anamlazimisha, huenda hiyo ndoa isiwe ndoa tena, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaoana wanakaa kwa kipindi kifupi tu halafu wanaachana. Ndoa hiyo inakuwa kama vile haina maana hivi. Kwa hiyo kitu cha pekee ambacho alimtaka Zuchu akifanye, aendelee kuwa mvumilivu, lakini pia aendelee kumwomba muumba wake, kwa sababu ukiona jambo linachelewa kutokea basi ujue hata kwa Mwenyezi Mungu bado hajalipitisha. Hivyo basi Zuchu anatakiwa kuwa mvumilivu, lakini kuendelea kumwomba muumba wake ili mradi hicho kitu ambacho anakitarajia kwa msanii Diamond kiweze kutokea, kwa sababu hakuna jambo la raha kwenye ndoa kama wote wawili mkubaliane na muendelee kupendana kama ambavyo ndoa inatakiwa ifanyike. Sasa baada ya interview hiyo kukamilika kupitia kipindi cha Mashamshamo na Ricardo Momo kujibu maswali hayo yote ambayo Juma Lokole alimuuliza, Zuchu ameonekana kupaniki baada ya kuiona hiyo interview, imemuumiza kweli kweli, akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuamua kuandika ujumbe kuhusiana na hiyo interview. Aliichukua hiyo video ambayo ikimuonesha Juma Lokole akimuuliza swali Ricardo Momo, baada ya kuichukua akaandika caption kwenye Insta story yake kuwa embu naomba nitoe tamko, sina haja wala si lazima mimi kuolewa na Nasibu. Ifike hatua mtafute vingine vya kuhoji. Hana lazima hata ya kuwa na mimi, sijawahi kumshikia bastola wala kumteka. Ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Maana naona mmeacha kazi, mnafanya kazi mpya kudiscredit na kutafuta comments na like Barua yenu ya waziwazi. Sasa huo ujumbe ambao Zuchu aliuandika ulikuwa ukielekea moja kwa moja kuelekea kwa Juma Lokole, kwani hilo swali ambalo alimuuliza Ricardo Momo kuhusiana na Zuchu kuendelea kulilia ndoa limemuumiza sana Zuchu na limemsababisha akapaniki kwa kiasi kikubwa na kuonekana kuchoshwa na tabia za Juma Lokole kuendelea kumwandama kwenye mitandao ya kijamii. Akaandika na ujumbe mwingine ambao ulikuwa ukisema, maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi vipindi vyote. Ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake, mtatafuta tu namna muniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awe naye wakang'ang'anie, tuone kubwa sijaliona, nazaliwa mamangu tayari maarufu, hamunioni kumaliza redio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kucha, basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama mtamfata na mabomu. Stupid nonsense, embu choreni mpaka sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiri nione this time napelekwa akatukana akaandika mahakamani kutwa ndoa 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 hatuli vikashuka. Huo ujumbe wa pili ambao Zuchu aliandika kwa hasira kweli kweli mpaka kupelekea kutukana matusi mazito sana kumwelekea Juma Lokole. Ameonekana amechoshwa sana na tabia za Juma Lokole ambazo amekuwa akimwandama mara kwa mara. Lakini ukifuatilia huo ujumbe wa Zuchu ni kama vile Juma Lokole kuna mtu ambaye anatamani awe na msanii Diamond na wala sio Zuchu. Ni kama vile bifu la Juma Lokole na Zuchu, sababu kubwa ni kwamba Juma Lokole hajamkubali Zuchu kuwa na msanii Diamond Platnumz. Huenda kuna mwanamke ambaye Juma Lokole anatamani Diamond awe naye na wala sio Zuchu, na ndio maana Zuchu alidai kuwa kama mnaona ni rahisi kumng'ang'ania msanii Diamond, basi waiteni na wao wamng'ang'anie tuone kama wataweza kulifanya hilo swala ambalo yeye ameendelea kulifanya kwa msanii Diamond Platnumz. Hilo ni swala kubwa sana ambalo limeleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwani tunafahamu Zuchu hajawahi kabisa kumwataki au kumsema vibaya Juma Lokole kwenye mitandao, lakini kwa mara hii baada ya Juma kuonekana kuingilia masuala ya kifamilia kwa kumuuliza Ricardo Momo swali kupitia kipindi cha Mashamshamu, ikamsababisha Zuchu kupata hasira kwelikweli na kuamua kuandika ujumbe huo kumwelekea Juma Lokole, kwani ni kitu ambacho kimemuumiza, lakini pia hajapenda, kwani swala lake la ndoa na Diamond limekuwa gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akiliongelea sana, haswa haswa huyu Juma Lokole amekuwa akimwandama sana Zuchu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.